Inakuwaje kama kawa? Leo bwana, tutaelekezana namna gani unaweza ukapiga Afrobeat kwa plugin chache sana bila kupoteza muda. Niweze kuelekeza kitu kimoja kimoja. Beat yangu ina pattern chache sana, ni chache sana kama unavyoziona. Nimetumia tempo ya 102. Kitu cha kwanza ambacho nimekipiga katika beat yangu hii bwana ni kodi. Kodi nimetoa kwenye Hypersonic, plugin ndogo kabisa ambayo najua wengi mnayo. Ukiwa beginner anza na hizi plugin kwanza hizi, ili ukiweza kuzimaster hizi basi wewe ni mtu mkubwa sana ambaye unaweza hata ukipata zile Omnisphere zile basi utagonga vitu vizuri sana. Kodi yangu nimeitoa hapo, kinanda kinaitwa 60 organ, 60 tiles organ, ina sound hivi. Hiyo ndio kodi yangu bwana. Nikaja nikapiga hii, kuna kidude kinaitwa Space Singers. Hiki nimekitoa kwenye plugin ya ndani ya FL Studio Sytrus, ime sound hivi. Kwa ukizicombine zote kwa pamoja, kodi na hii hapa hii, utasikia kina sound vipi. Ndio hiki hapa hiki, kisikiliza. Okay. Kitu kingine ambacho nimekipiga katika beat yangu bwana, nimepiga hii hapa hii compressed piano. Hii inatoka katika FL Key plugin ndani ya FL Studio. Hii hapa hii. Wengi mnaijua na mnaitumia sana. Nimepanga hivi. Sorry. Kitu kingine ambacho nimekipiga ni bass. Bass nimechukua Sine Bass DX10 plugin ndani ya FL Studio. Haina haja ya kuielezea sana maana nimeielezea vya kutosha. Hii ni bass nzuri sana. Ina sound hivi. Nimepiga simple namna hiyo. Kitu kingine ambacho nimepiga ni kwenye Nexus, nimechukua bass. Okay, utasikia kwenye beat imesound vipi. Acoustic bass. Hii ni plugin ya Flex. Ukiingia kwenye general library utaikuta hii ina sound hivi. Kitu kingine ambacho nimepiga bwana ni percussion. Percussion nimezipanga namna hii. Kitu kingine ambacho nimekipiga, nimepiga kick ni 4 step kama kawaida. Nikaja kupiga ni brass fulani hivi kama tarumbeta ambayo imekuja nimeiweka kwenye outro, utaisikia imesound vipi hii hapa hii. Okay, kitu cha I think ni cha mwisho kabisa ni gitaa ambayo nimetoa kwenye Nexus, muted guitar. Ni sound hivi nayo nimesound kwenye outro.
Nishamaliza beat yangu kama hivyo. Ni vitu vichache sana ambavyo ukiangalia nimetumia dakika 5, lakini bado hujalisikiliza. Naomba usiskip, sikiliza beat mwanzo mwisho. Comment yako ni muhimu sana. Usisahau kusubscribe, like, comment, share ili uweze kunipush na mimi nipate nguvu zaidi ya kuwaletea maujuzi. Sikiliza beat mwanzo mwisho, usisahau kudondosha comment yako kwamba ni sehemu gani umevutiwa nayo, ni kimnanda gani nimetumia kimekuvutia sana. Okay, bye bye, sikiliza beat.